Hujambo na karibu sana katika Tossy Media Channel, na leo tena tuna swali ambalo tunaenda kuangalia. Huenda unajiuliza au kuna mtu fulani anajiuliza, lakini nikukumbushe kwamba kama ulikuwa bado haujasubscribe katika channel yetu, kumbuka kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoweka video kadha wa kadha katika channel yetu. Na swali la leo tunaenda kuangalia juu ya Armageddon. Armageddon. Je, Armageddon ni nini haswa? Armageddon ni nini haswa? Nahitaji tusome katika kitabu cha Ufunuo 16 fungu la 16. Kitabu cha Ufunuo 16 fungu la 16, neno la Mungu limeandikwa: wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon. Paitwapo kwa Kiebrania Armageddon. Neno Armageddon huenda likawa neno la siri likimaanisha kitu fulani, kwa sababu ukiachana na hapa linapoandikwa, hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo limeonekana katika fasihi ya Kigiriki. Hakuna sehemu nyingine ambayo imeonekana ukiachana na Biblia. Kwa hiyo huenda likawa ni neno la siri sana. Lakini Armageddon inahusishwa na vita kadha wa kadha ambavyo vilikuwa vikipigana katika eneo lililokuwa linaitwa Megido. Ulikuwa ni uwanja wa vita, uwanja ambao vita vingi sana vilikuwa vikipiganwa hapo. Na hapo hapo ndipo pale ambapo Eliya aliwakusanya manabii wa Baali na wote wakapanda pale katika mlima Karmel na kuonyesha na kudhihirisha ukuu wa Mungu pale aliposhusha moto na kuchoma ile dhabihu ambayo ilikuwa ni ya mnyama na aliyemwagiwa maji ya kutosha, kudhihirisha kwamba miungu ya Baali, miungu ambayo Yezebel alikuwa anaiongoza, ilikuwa haina maana. Lakini watu wengi wamekuwa wakifikiri kwamba Armageddon inahusishwa na nguvu za kiserikali, nguvu za kisiasa, kwa mfano vita dhidi ya Rusia na Ukraine, lakini pia Israel na Hamasi, vita dhidi ya mataifa kadha wa kadha, Marekani na vitu vinginevyo hapo. Lakini sivyo ilivyo. Hii vita ni vita dhidi ya mwovu shetani na taifa la Mungu. Ni vita dhidi ya ukweli na uongo. Ni vita dhidi ya kweli na uovu. Na hii vita ina sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza ya hii vita ni joka kumkasirikia mwanamke na kwenda kufanya vita dhidi ya wazao wake. Natamani tusome katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 17. Imeandikwa, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Hii ndiyo sehemu ya kwanza kabisa ya hii vita ya Armageddon. Na sehemu ya pili ya hii vita ya Armageddon inapatikana katika Ufunuo 20 fungu la 8. Katika kitabu cha Ufunuo 20 fungu la 8, neno la Mungu limeandikwa, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Hii ni sehemu ya pili ya hii vita ya Armageddon. Baada ya miaka 1000 kuisha, shetani ataenda kuwadanganya Gogu na Magogu, wale watu wote waliokuwa wamesalia, watu wote waliokuwa wamelala na shetani alikuwa hana mtu yeyote. Sasa baada ya kufufuliwa hapo kwa kipindi kifupi, akawa anawadanganya hao watu na kuwafanya wajiandae kwa ajili ya hiyo vita, lakini hatimaye Mungu anasimama na kushinda. Lakini ninaamini na imani yangu ni kwamba Shetani muda si mrefu anaenda kuwadanganya watu na anaenda kuwalazimisha watu wafuate nyayo za mnyama na wamwabudu mnyama na sanamu yake. Lakini kweli yote tumepewa na kweli yote iko katika Biblia. Na hii ni vita. Ni vita dhidi ya kweli na uongo, ni vita dhidi ya Mungu na shetani. Biblia inatuonya juu ya udanganyifu. Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani alionya watu wake, wanafunzi wake kwamba kutakuwa na makristo wa uongo na wadanganyifu, walimu wa uongo na vitu vyote kama hivyo. Hivyo hatuna haja ya kuogopa. Biblia imefunguka kwetu kama pazia lililofunguliwa katika dirisha kutuwezesha kuona mbele. Je, utakubali kuingia katika upande wa uovu au utabaki katika upande wa Mungu? Mungu anatoa wito kwako kwamba hii vita ya Armageddon ni vita kubwa, ni vita ambayo itahitaji maandalizi makubwa. Na haya maandalizi hayaanzi mwishoni, yanaanza siku kwa siku. Namna unavyoishi, namna unavyosoma neno la Mungu, namna unavyotumia muda wako. Haya ni maandalizi kwa ajili ya hii Armageddon. Je, upo tayari? Je, utasimama au shetani atakuteka? Nikusii, shetani asije akatumia muda wako vibaya. Shetani asije akatumia akili yako vibaya. Shetani asije akatumia mwili wako vibaya. Mwombe Mungu akuwezeshe. Jifunze kuhusu yeye, soma unabii wake. Hii iwe ni maandalizi kwa ajili ya ujio wa Kristo mara ya pili.